Novemba 26, Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliongeza muda wa kutotoka nje kwa wiki 6 katika wilaya mbili kwenye kitovu cha mlipuko wa Ebola ambao umesababisha vifo vya watu 55, lakini akasema kuenea kwake kunazuiliwa. Tangu mlipuko huo ulipotangazwa Septemba 20, Ebola imeenea kote nchini Uganda na kufika mji mkuu wa Kampala, ingawa mamlaka ya afya wiki hii ilisema idadi ya wagonjwa inapungua. Wilaya mbili za kati katikati mwa mlipuko huo, Mubende na Kassanda, ziliwekwa chini ya kizuizi cha siku 21 na Rais Yoweri Museveni mnamo Oktoba 15. Hatua hizo ikiwa ni pamoja na amri ya kutotoka nje kuanzia jioni hadi alfajiri, kupiga marufuku usafiri wa kibinafsi na kufungwa kwa masoko, baa na makanisa, zilizoongezwa tarehe 5 Novemba kwa siku nyingine 21. Siku ya Jumamosi, Museveni aliamuru kufungwa kwa Mubende na Kassanda kuongezwa kwa siku 21, akielezea hali kuwa bado ni tete. Kulingana na vigezo vya WHO, mlipuko wa ugonjwa huo unaishia wakati hakuna kesi mpya kwa siku 42 mfululizo. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng wiki hii alisema kwamba idadi ya kesi mpya zilizosajiliwa inapungua na kuna dalili kwamba Uganda inashinda pambano hilo. Ofisi ya WHO nchini Uganda Novemba 24 ilisema kuwa hadi Novemba 22 hakukuwa na kesi iliyotangazwa kwa siku 9 katika mji wa Kampala, siku 10 huko Mubende na siku 12 huko Kassanda. Hata hivyo, Rais Museveni alisema ni mapema sana kusherehekea. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini Uganda ni kwamba mlipuko huo umesababisha vifo vya watu 55 kati ya visa 141. Ebola huenezwa kupitia majimaji ya mwili. Dalili za kawaida ni homa, kutapika, kutokwa na damu na kuhara. Mlipuko ni vigumu kudhibiti hasa katika mazingira ya mijini. Asia Gamba, Mwanzo TV.